Karibu katika makala ya Jicho Pevu wa pili, madawa hadaa. Wanapolisi wanamzuilia mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 27 kutoka kijiji cha Igane, Imenti ya Kati, kaunti ya Meru, baada ya kuacha wanakijiji vinywa wazi, kwani anatuhumiwa kwa kutekeleza mauaji ya watu wawili kutoka familia yake ya karibu. Nao ni mamake mzazi mwenye umri wa miaka 50 na nyanyake mwenye umri wa miaka 90. Wote wawili wanaripotiwa ya kwamba waliweza kuangamizwa kwa upanga, huku akiwakatakata pasi na uoga. Haya yote yanajiri kutokana na matumizi mabaya ya madawa za kulevya. Babake mzazi anakiri na kusema kijana wake alikuwa akiwatishia maisha baada ya miaka 5 iliyopita kwamba atakuja kuangamiza mtu hapa nyumbani. Dadake pia alianza kuelezea jinsi kakake alianza kukengeuka na kuwa mkatili asiyeeleweka. Upande wa pili ama watatu, chifu kwa jina Godfrey Bundi anaelezea jinsi anavyojua kuhusu mshukiwa wa mauaji.
Naye siku zote anasema atauawa mtu. Siku zote karibu miaka 5 tukamuuliza ni nini, tukasikia ni ugonjwa. Ara, tukampeleka kwa hospitali. Hata hii bakiti ya ndao ile anaanza pewa ni madaktari inaanza kuwa hapa. Eh? Tukauliza ni nini? Sio anasikwa. Akapelekwa huko. Ni askari. Saa ingine sijui ni kiswa, sijui ni nini. Akasema mimi nitauawa. Nitauawa mtu. Na kufikanga huko na usiku ni kulala kufika mangumi huko kwa manyumba. Nyumba zote ni kupikanga. Tukasikia namna gani? Kwa hiyo miaka yote.
Kijana alivurugana wakati watoto wangu walikuwa hapa, hata ningeruhusu shosh, mama na watoto, hata saa hizi ningekuwa na watoto.
Semekana kwamba kijana amekuwa akipewa madawa ya kutuliza aggressiveness yake ya vituko ambazo huwa anatoa, kwa sababu labda kichwa yake haikuangi mzuri sana, na amekuwa kwa muda akisumbua hiyo boma, na suluhisho ikitafutwa kijana hajaweza.
Nikiripotia runinga ya Hustle Hours TV, makala ya Jicho Pevu wa pili, madawa hadaa. Ni mie mwanahabari wako mpekuzi Ibzan.